Ikiwa sasa mtazamaji, imetimia saa 6 dhuhuri saa za Afrika ya Mashariki, natumai kwamba siku yako inakuendea vyema siku hii ya sherehe ama ya sikukuu ya Eid. Kwa Waislamu wote tunasema Eid Mubarak. Karibu sana kwenye sehemu yetu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Tunaanza moja kwa moja ambapo michezo ya shule za sekondari muhula wa kwanza hatua ya kitaifa imeingia siku yake ya pili katika shule ya upili ya wavulana ya Machakos iliyoko kaunti ya Machakos. Na kwa hivi sasa tuungane naye mwanahabari wetu Davis Mberia ambaye amekuwa akihudhuria michezo hiyo na kufuata jinsi wanafunzi wanavyoendelea kufanya kwenye hafla hiyo. Mberia, iwapo unanipata, siku ya leo ya pili hali ikoje?
Shukran sana mwenzangu Agnes Gakunga. Kwanza kwa ndugu zetu Waislamu, Idi Mubarak. Basi turejee hapa, tupo katika kaunti ya Machakos alivyosema Agnes, na shughuli pevu hapa ni katika michezo ya shule za upili muhula wa kwanza, michezo ambayo inahusisha vitengo mbalimbali, na hii leo basi imeingia katika siku yake ya pili, mashindano ambayo yameweza kushuhudia upinzani na hasa ushindani mkali katika timu tofauti tofauti. Sasa hivi mchezo ambao unaendelea nyuma yangu ni mchezo wa mpira wa vikapu ambao umewakutanisha mabingwa kutoka eneo la Nyanza, na wazungumzia Agoro Sare, na mabingwa kutoka eneo la Pwani ambao ni Dr. Agri wakimenyana katika mechi hii ya pili. Kumbuka kwamba wote wawili waliweza kutoa ushindi katika mechi zao za kwanza hapo jana, wana Agoro Sare wakiweza kutoa ushindi dhidi ya Sigalame na upande mwingine Dr. Agri wakiweza kutoa ushindi dhidi ya Pioneer. Wapo kundi ba, kundi ambalo lina ushindani mkubwa, lakini kando na mashindano haya tumeweza kushuhudia awali wana Ikutha nao wakiweza kupigwa katika mechi awali ya mabinti baada ya kupokezwa kichapo, na bila shaka upande mwingine wana Kayatiwi kutoka eneo la Pwani. Na pakubwa, kabla tu ya haya, pia mchezo mwingine ambao ulifungua siku ni mchezo wa magongo. Nazungumzia mabingwa watetezi hawa ni wana Musingu wakiweza kuchabangwa na masimu wao kutoka jadi ambao ni St Anthony Boys kutoka kaunti ya Trans Nzoia eneo la Kitale. St Anthony wakitoa ushindi wa hapa bao 1-0 dhidi ya Musingu, mechi ambayo iliweza kurejesha kumbukumbu za fainali ya mwaka jana ya kitaifa. Ukizungumzia mashindano haya yote hutokosa kuzungumzia wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuwa kama wafadhili, na wazungumzia Brookside ambao wameweza kufadhili mashindano haya makubwa. Na kuzungumza mengi kuhusiana hayo, nitakuwa naungana na mkuu wa mauzo kutoka hasa kampuni ya Brookside anieleze bwana, mashindano yakoje upande wao bwana, lipi ambalo liliweza kuwachochea kuona kwamba wanawekeza na hasa kwa hizi talanta chipukizi kutoka katika shule za upili. Karibu zaidi kwenye KTN News. Tuanze tu na jina, kisha mashindano yako vipi kwa upande wako, unahisi kwamba yamekuwa na mchecheto ambao unasubiriwa na wengi?
Jina langu ni Wilson Okongo. Mimi ndio afisa ambaye anasimamia communication katika kampuni ya maziwa ya Brookside. Siku ya leo tuko kwa second day ya the National Championship and kama sponsors tunafurahia the standards ambazo tunashuhudia siku ya leo. Unapokumbuka jana vile tulianza mashindano, zalianza kwa vishindo na kufikia leo the standards are continuing to climb, na hili ni jambo ambalo sisi kama wafadhili tunafurahia sana.
Pakubwa, ukiangazia ushindani wa mwaka huu na makala iliyopita utauzungumzia vipi kama Brookside?
Kampuni ya maziwa ya Brookside inafurahia jambo moja. Kama hapa nyuma yangu jinsi ambavyo umedokeza, tuko na teams mbili, moja kutoka Homa Bay County Agoro Sare na Dr. Agri kutoka Taita Taveta. One thing that impresses us is that these sports have played a role in bringing about social integration of our children, and this is as contained in the national goals of education. Tukiona watoto wetu kutoka pande zote za nchi hii tukufu la Kenya wakishirikiana hapa, wakicheza, competing against one another, ni jambo ambalo inatufurahisha sana kama Brookside. Ndivyo unakumbuka jana niliposema kwamba mwaka huu tume double our sponsorship for these games to 30 million Kenya shillings, na lengo letu ni kukuza talanta. Kama unavyojua our scouts wako kila uwanja siku ya leo. They are trying to headhunt the best of the best ambao wako hapa kwenye nationals.
Zungumzia hili utakosa kuzungumzia vipaji ambavyo vinatoka hapa sasa hivi. Je, vitapata nafasi ipi katika siku zijazo? Manake kila mmoja atajiuliza, nyinyi ni wadhamini, nyinyi mnaweza kudhamini mashindano haya, hivi vipaji mtavipeleka wapi baada ya hapa?
Very important continuity, because watu wengi wanajiuliza what happens after the national term one games, what happens after the teams have won and talent has been identified. So naweza kusema kwamba tuko na mazungumzo na Wizara ya Elimu kupitia Kenya Secondary School Sports Association tuweze kuona kwamba the talents that have been identified here, we are able to push them to the next level, because hii Kenya imejaa wale ambao siku ya leo they are able to earn their daily bread kupitia michezo. Kwa hivyo tunataka kama tuseme kwenye hii mchezo ya basketball ambayo inaendelea hapa, tukiidentify those who are very very talented, tuweze kuwalinganisha na academies either within Kenya or even outside the country so that they can continue to grow their talents.
Shukran sana. Kauli yako ya mwisho?
Brookside Dairy, goodness for all. Kwa hivyo ubora kwa wote, hata kwenye haya michezo Brookside Dairy, ubora kwa wote.
Ubora kwa wote, anavyosema Wilson ambaye anasimamia hasa kitengo cha mawasiliano. Mechi inaendelea sasa hivi, na iwapo tu nitakupa matokeo ambayo yapo katika mechi kati ya Agoro Sare dhidi ya Dr. Aggrey kutoka kaunti ya Taita Taveta. Agoro Sare wanawakilisha kaunti hasa ya eneo la Nyanza. Agoro Sare wapo nyuma na alama 37 huku wana Dr. Aggrey wakiweza kuongoza na alama 43. Ni mchezo ambao utakuwa unakamilika dakika chache zijazo na tutakuwa tunakujuza tu jinsi mambo yalivyo. Lakini upande mwingine katika mchezo wa raga, mechi ambayo imekamilika dakika chache zilizopita ni mechi kati ya Wanamangu ambao pakubwa hawa ni baadhi tu ya mibabe wakubwa wa raga, ukizungumzia hasa shule za upili, wameweza kuwachabanga wana Kitondo hapa alama 20 kwa alama 8 pakubwa. Mashindano mengine, Kamusinga wameweza kutoa ushindi wa 24 kwa 12 dhidi ya Dagoretti. Kwanthanze wakaweza kutoa ushindi wa 15 dhidi ya 6 dhidi ya Moi Forces. Alafu Ulanda wakaweza kutoa ushindi wa hapa alama 27 kwa 16 dhidi ya Nyathuna. Ndio hali ambayo inaendelea sasa hivi katika eneo hili la kaunti ya Machakos, hasa shule ya upili ya Machakos Boys. Tutazidi kukupasha yote ambayo yanaendelea katika shule hizi ama michezo ya shule za upili kaunti ya Machakos katika taarifa zetu zijazo. Kwako Agnes Gakunga studioni.
Asante sana mwenzangu Davis Mberia kutoka kaunti hiyo ya Machakos, na tunawatakia wanafunzi wote wanaoendelea.